Taifa ya Tanzania tumeona makundi yanaelekea nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Misri, dhidi ya Uganda kufuzu AFCON 2024 nchini Ivory Coast. Timu inaondoka, wakumbushe wa Tanzania nini ambacho kinaendelea hivi sasa?
Ya, kundi la kwanza ambalo liliondoka kuelekea kwenye kambi pale Misri ambako pia ndiko utakapochezwa mchezo. Wao wamekuwa wakiendelea na maandalizi, kwa maana jana walikuwa na session ya mazoezi, leo pia asubuhi walikuwa na session ya mazoezi na usiku watakuwa na session nyingine ya mazoezi kuhakikisha kwamba maandalizi yanakwenda sawasawa. Lakini pia wachezaji ambao walikuwa na klabu ya Young Africans wakiwakilisha kwenye kombe la shirikisho Afrika, wao wanaondoka leo jioni kwenda kujiunga pamoja na wengine katika maandalizi hayo ya kuelekea mchezo huu ambao utachezwa Machi 24 katika mji wa Ismailia kwenye uwanja wa Suez Canal. Lakini pia vile vile wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania nao tayari wamekwisha anza kuripoti kambini pale Misri, na kundi lingine tumelipokea leo na limeondoka Cairo kuelekea kwenye mji wa Ismailia kwenda kujiunga na wenzao kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri katika mchezo huo wa kwanza wa kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda, na siku nne baadaye kwa maana Machi 28 tutakuwa hapa nyumbani Benjamin Mkapa katika mchezo wa marudiano. Mechi hizi mbili zitatoa picha ya namna gani ambavyo tunafuzu kucheza fainali hizo za AFCON 2023. Naamini kwamba wachezaji wanajua umuhimu wa michezo hii miwili, lakini sisi katika sehemu ya utawala kwa maana TFF tunaelewa maana ya mechi hizi mbili, lakini nashukuru pia serikali imetoa neno leo kuhusiana na michezo hiyo miwili, lakini pia vile vile namna gani ambavyo Taifa Stars itafuzu kucheza AFCON. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia serikali ikumbukwe ni mdau namba moja katika mpira wa miguu. Kwa hiyo naye ameona umuhimu wa namna gani ambavyo tunakwenda. Sasa wewe shabiki ambaye nawe una sehemu yako, kwa nini tusiungane pamoja kuhakikisha kwamba katika mechi ya nyumbani tunajitokeza kwa wingi wetu kuhakikisha kwamba tunatoa support kubwa na tuweze kufuzu kucheza AFCON kwa mara ya tatu.
Pengine labda kutakuwa kuna mabadiliko kwa maana kile kikosi ambacho kwa kimeitwa kwa mara ya kwanza, kutakuwa kuna maingizo mengine kama ambavyo minong'ono unasikika kwamba huenda labda kuna wengine wangeongezwa. Ilionekana picha ya kocha mkuu akiwa anazungumza na wachezaji wa Simba, mabeki wale Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Labda pengine kutakuwa kuna mabadiliko au tutakuwa na wale wale tu walioitwa.
Kocha wa timu ya taifa kuzungumza na wachezaji mbalimbali ni kitu cha kawaida, kwa sababu pia tufahamu kwamba timu yoyote inapokuwa inaitwa kwa maana ya timu ya taifa, si kwamba wachezaji wale 33 tu walioitwa au 26 ambao wanakuwa wanaitwa manake ndio wachezaji hao tu. Makocha huwa wanakuwa na wachezaji wengi katika kabati lao la wachezaji. Kwa hiyo ndio maana unaona wanafuatilia huku, wanafuatilia huku. Kwa hiyo kama kuna jambo lingine lolote, maanake ni kwamba kocha ndio ambaye ana jukumu la kusema, kwa sababu yeye ndio ambaye ameita kikosi na yeye ndio anafahamu kwamba mchezaji gani anafanya nini, mchezaji gani anafanya nini, na sio dhambi pia vile vile kuweza kuita mchezaji wakati wengine tayari wamekwisha itwa. Ni namna ambavyo kocha mwenyewe anaona kwamba wakati huu pengine naona namuhitaji mtu fulani kwa ajili ya kuongeza nguvu sehemu fulani. Kwa hiyo tumwachie coach Adel aone kwamba nini ambacho anakihitaji, kwa maana kutoka kwa wachezaji hao ambao wameitwa ama wengine ambao hawajaitwa.
Vipi Feisal amefanikiwa kusafiri na timu?
Feisal ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa kama kuna taarifa nyingine zozote pengine, basi TFF tuna utaratibu mzuri sana wa kutoa kila aina ya taarifa. Kwa hiyo Watanzania wasio na wasiwasi.
Asante Clifford Ndimbo.
Asante pia.
Asante.